Umeniambia kijana wangu hapa Adil kwamba yuko ndugu yetu ameona mwanga na nuru. Sasa tunataka tumtamkishe shahada. Inshallah, faliyatafadhal mashkura, tumshuhudie ndugu yetu akiingia akizaliwa upya katika Uislamu. Adil, Nabil, mleteni kijana wetu ambaye nataka tumtamkishe shahada. Tafadhal, tafadhal, mpe njia. Masha Allah, tabarakallah. Piga salamu kidogo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Huyu kijana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa hidaya na hatua zake za mwanzo amekuja mbele yenu kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Jina lake kabla ya kuona mwangaza huu
David.
Anaitwa David. David ni Daudi, kwa Kiingereza ni David, kwa Kiswahili ni Davidi. Lakini yeye sasa hivi tutamtamkisha shahada mbili ambazo ndio nguzo ya kuingia katika Uislamu, na nyinyi ndugu zake mkiwa ni mashahidi. Kwa hiyo nakuomba sema maneno haya baada ya mimi kusema bismillahi
Bismillahi arrahmani arrahim.
arrahmani arrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola mmoja Allah.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola mmoja Allah.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wake.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wake.
Takbir. Ukipenda unaweza kuendelea kuwa na jina David, lakini ukipenda unaweza kubadilisha jina ukaitwa jina lingine, kwa sababu leo unafungua ukurasa mpya katika maisha yako.
Naam.
Mtume anasema alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta yaliyokuwa nyuma yako. Wewe sasa hivi unaanza upya mambo mengi na ukurasa wako ni mpya na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ungependa kuwa na jina gani?
Mwanzo katika majina yangu lilikuwepo jina la Kiislamu ambalo nilipewa na upande wa babu yangu mzamama, lilikuwa ni Ibrahim. Lakini kwa kuwa lilisha kuwepo na sasa hivi nimeingia upya, basi natangaza kwa jina jipya la Salum.
Salum, mashallah. Takbir. Wewe ni ndugu yetu, na kwa maneno uliyotamka ndiyo mlango wa kuingia katika Uislamu. Nabil au Adil, baba yake anacho kitabu kidogo amekitunga mzee Mwinyikai cha kuonyesha mambo ya Uislamu. Inshallah atakupa, utajifunza mengi ukiwa karibu nasi, nasi tutakufunza inshallah.
Amin inshallah. Tayari ninacho.
Karibu sana. Tayari. Asante, barakallahu fik. Tumwombee dua ndugu yetu apate thabati katika Uislamu na sisi tupate thabati, kwa sababu Mtume anasema yusbihu rajulu mu'minan fayumsi kafiran, na mambo sasa hivi ni mengi katika dunia. Kwa hiyo dua inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfariji katika yale yote ambayo anayakabili katika mambo yake ya kidini. Karibu sana, karibu sana. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Nipe ruksa nikupe zawadi. Nilinunua Maka nilipokuwa katika haji, itakufaa.
Naam.
Nimekuona unavaa pete.
Naam.
Hii ni pete nzuri ya kiuno, utavaa ima kidole kama hichi au cha mwisho.
Naam. Amin inshallah.
Zawadi yako.
Asante.
Siupe moyo tabu kupenda visivyo vyake, riziki anatoa Wahabu, takuja kwa muda wake. Siupe moyo tabu kupenda visivyo vyake, riziki anatoa Wahabu, takuja kwa muda wake. Wangapi ngumu zao hali, lakini kumhofu Jalali, wajitafutia halali, kumridhisha Qahari.
من الرحمن والعجلة من الشيطان, subiri, subiri, mja subiri, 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 mja subiri.